Si kana kwamba neno la Mungu limetanguka. Hawawi wote Israeli walio uzao wa Israeli. Israeli sio ya damu. Israeli taifa takatifu ambalo ndani ya kitabu cha Ezekiel sura ya 38 mstari wa 18 linakwenda kupambana na Gogu. Ni sisi wa Kristo. Ni sisi wa Kristo. Ndivyo ilivyokuwa kwa Wakristo wote toka Yesu anaondoka, wanapambanaga kama ndivyo ninavyokuja kufundisha hapa. Unachezewa chezewa akili Mkristo, mwana wa Mungu, Kristo ndani yako, we nguvu yote ulionayo ya Roho Mtakatifu unakimbia. Unanyakuliwa hivyo. Wewe utanyakuliwa hivyo. Itakuwa katika siku Gogu atakapokuja kupigana na nchi ya Israeli, asema Bwana. Wewe umewaachia eti hao wakina Benjamin Netanyahu ndio wako wanapigana, wanatimiza ili andiko. Ah, jamani, mabishop jamani, wachungaji jamani, walimu wa Biblia, acheni, huu ni uongo. Huu ni uongo, haupo kwenye maandiko. Hakuna andiko hata moja. Wathesalonike wa kwanza sura ile wanaotumia siri hapa andiko tulisome. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16. Siri hapa wanalolitumia, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko wa sauti ya malaika. Mwaliko utakuwepo, sauti ya malaika, parapanda ya Mungu. Usiri uko wapi? Yaani eti tutaondoka siri siri. Dereva tuko kwenye basi, dereva fyu, basi inapata ajali. Wathesalonike inasema tumeshamaliza vita na Gogu, kuishuhudia Kristo, tumekataa chapa ya 66. Yesu ndiye anakuja. Sio, mnanielewa vizuri? Yesu ndiye anakuja kwa mwaliko wa malaika, parapanda ya Mungu. Kisha sisi tulio hai, tuliosalia, tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki. Tukamlaki ni kama vile tunamfuata Yesu airport. Yaani kama watu, rais anatoka sijui sasa hivi rais yuko Dubai, amehutubia huko Dubai, akitoka Dubai tunaenda airport kumlaki. Hivi tunakuja aturudishe huko huko Dubai. Speaker Dr. Tulia, rais wa IPU sasa hizi yuko huko, ameenda huko Israel, anatuwakilisha huko. Akija tunamlaki speaker wetu kapata cheo cha kuwa rais wa IPU International Parliament Unit, tunakuja kumlaki pale airport, alafu anaturudisha Ramallah huko alikokuwa. Hivi nini maana ya kumlaki mtu? Hivi neno lenyewe kumlaki, kumlaki si kumkaribisha. Neno lenyewe kumlaki. Unajua bwana, watu wanaodanganya bwana, wanaita caught up, shall be caught up together with them in the cracks. Kumlaki, caught up. Jamani, tusikubali kudanganya watu wa Mungu. Nimeweka hapa link ya simu ya wewe kuweza kukuwezesha kuja hapa. Kama unaweza kutufundisha, uje utufundishe kupitia maandiko haya. Maandiko mengine wanayoyatumia hawa watu wa uongo hawa, wanatumia waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorintho sura ile ya 15 mstari wa 40-50. Hii andiko nalitumia sana, mstari wa 50. Yaani nitakuja kuelewesha vizuri tu hapa, Mungu atanipa neema. Tuna mtandao tu hapa ndugu zangu. Nisemayo ni haya ya kuwa nyama na damu haziwezi kurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika. Angalieni nawaambieni, nawaambia ninyi, sisi hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho.
Wakati wa parapanda ya mwisho. Hivi nini maana ya parapanda? Kuna siri hapa. Wanalitumia hili andiko sana, eti kufuma tutakuwa hatupo sisi, tumeshanyakuliwa. Tata huko kwenye ndege unasafiri, rubani hayupo, ndege inaanguka. Acheni masiara bwana. Yaani pamoja na teknolojia yote ya dunia hii na maisha yote, yaani mwanzo mkatudanganya kama vile tunaishi porini, eh? Hii kuna vitu vingine sense haikubali. Kwa hiyo hata imani basi iwe angalau kuamini vitu vingine, tuwe na reasoning, tuwe na reasoning scientifically kwamba hiki kitu kinawezekanaje wewe? Hatupo. Yani ile nilikuwa namsikiliza mchungaji kwenye kipindi chao kile, wazee sitaki kuwataja leo, ila siku nitakuja niwalete hapa. Wanasema tutakuwa hatupo, yani bishop anasema yani fumba na kufumbua tutakuwa hatupo. Hii tunaambiwa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia. Kuna siri hapa. Ili andiko ndio wanalolitumia pia. Kuna siri hapa. Hii unyakuo wa siri. Kuna rapture hapa. Yaani hapa kuna mahala panasema kwamba sisi tu hapa panazungumzia Yesu akija abruptly watu watafufuka. Hajazungumzia bala wasiwe uharibifu nasi badilika. Aliyekufa katika Kristo yu hai, ndicho kinachozungumzwa hapa. Kuna rapture hapa au kuna ufufuo hapa, unazungumza ufufuo. Hata heading ya baadhi ya hata heading kabisa ya Biblia aliyeandika hichi kitabu, watu wanaochambua chambua wanazungumzia ufufuo, hawazungumzii unyakuo. Jamani, mbona tumekuwa hivi watu wa Mungu? Mwili wa ufufuo, waliokufa katika Kristo kiroho wako hai, mwili huu haujaharibika, utarudi. Haya ndiyo maandiko wanayoyatumia kutuambia kwamba Israeli ni hii Netanyahu, Gogu ni Urusi. Wakati hii vita inakuja, sisi tunaondoka kama wanavyoondoka kwenye hiyo picha hiyo. Huu ni uongo jamani, haupo popote kwenye maandiko, haupo popote. Mimi niko natumia maandiko yao. Hiyo ya Tesalonike ndio hii hapa. Wakorinto 15 wanayoitumia 52 53 inazungumzia parapanda. Parapanda italia na wafu watafufuliwa. Siri iko wapi hapa? Hapa panazungumza unyakuo, hapa panazungumzia ufufuo, sio unyakuo. Kwa hivyo watu wa Mungu, haya ndiyo mambo ambayo najaribu kuwafundisha watu wa Mungu, muelewe kwamba haya mambo tunayoambiwa sisi.